Nendeni kafanyeni kazi kwa matokeo, msisubiri matukio. Tukio limetokea ndo hapo unadaka, ndio sasa umepata kazi ya kufanya, kama vile vyama nilivyovisema. Nenda katengeneze mpango kazi, nenda kafanye kazi na tuone outcome ya hiyo kazi unayoifanya kule. Vinginevyo hatuna sisi resources za kumpa mtu akakae tuko na familia yake ana enjoy tu huko, hatujui anafanya nini, hakuna feedback, wapo tu huko nje. Tunataka tuone feedback zinakuja, pesa yetu ilipe na kinachotokea kule. Na hapa sasa, Waziri Mkuu, tukirudi nyuma kwenye yale matokeo na result za kuonekana, juzi tukiwa tunafungua tunazindua 5G, nikupa maelekezo kuhakikisha kila wizara inafungiwa mtandao, inafungiwa mtandao ili kazi zifanyike vizuri. Na kwa maana hiyo hapa nirudie hayo maelekezo kwamba sasa Wizara ya Mambo ya Nje iwe na dashboard inayoonyesha yote yale niliyoyasema hapa, MOU tulizoingia, mikataba tuliyosaini, utekelezaji, hatukutekeleza kwa nini, dashboard kabisa, kila mtu awe anaisoma. Wewe uwe na password, mimi niwe na password niingie, CS awe na password aingie, makamu wa rais hivyo hivyo, tuweze kusoma kilichopo huko kinachotokea. Vinginevyo tutakuwa tunafanya kazi kibubububu hapa, hamna feedback, lakini mambo yanakwenda, fedha inatumika, hakuna kinachotokea. Kwa hiyo niwaombe sana mkabadilike. Lakini jengine, hata hii ambayo imewekwa sasa hivi, juzi nilitoa mfano wa kufanya kazi, inakuja email inatengenezwa kwanza iwe karatasi, karatasi tuwe kwenye folder, iende kwa katibu mkuu, aipitie, aishushe kwa deski linalohusika, aifanyie kazi, aipeleke kwa ofisa anayehusika, mpaka ikitoka hapo ni wiki au wiki moja na nusu. Kumbe email ile ile mngeweza kupasiana, mkaifanyia kazi, mkija mkigeuza karatasi ikae record kwenye hard copy, hatua ilishachukuliwa. Lakini inageuzwa kwanza karatasi izunguke izunguke, desk officer, ofisa wa nini, tunapoteza muda. Na ndio maana mambo yakija kwangu yalishachelewa. Kama kuna deadline inaingia leo ofisini kwangu 2 days ni deadline. Kwa mnatupa sasa kwenda mabio, kama ni kupokea mgeni au kama ni nini, tunakwenda mabio. Kwa niombe sana, tumieni hii mitandao katika ufanyaji kazi.